Habari ya hatima zetu, na kipindi hiki uko na mimi ndugu Jackson Kaberwa. Napenda kumshukuru Mungu, tumekuwa tuna mfululizo mkubwa na mzuri tangu tumeanza vipindi vyetu vya dakika 45 za hatima yako. Tuna mfululizo sasa unaoendelea katika mpangilio wa kila wiki. Mfululizo huu una kichwa kinachosema kwamba ondoa uchungu ili ufikie hatima yako, na tuko sehemu nyingine ya nne sasa tangu tumeanza hiki kipengele kinachosema kwamba ondoa uchungu ili ufikie hatima yako. Kipengele cha leo katikati ya kipengele kikuu kinachosema ondoa uchungu ufikie hatima yako, kipengele cha leo kinasema kwamba kuondoa uchungu kunawezekana kwa msaada wa Mungu. Na malengo ya kipengele hiki ni ujue kwamba wewe mwenyewe binafsi hauwezi katikati ya changamoto ambazo unapitia zinazosababisha uchungu na maumivu ndani ya moyo wako. Hauwezi kufanya mwenyewe, hauwezi kufanya maamuzi mwenyewe, isipokuwa sasa unahitaji neema pia ya Mungu iwe juu yako. Hicho ndicho kipindi ambacho tutakuwa siku ya leo tukiwa tunadili nacho na tutakuwa tunajifunza vitu vya msingi sana, na tunatamani uweze kukaa katika mkao mzuri wa kula au mkao wa kutazama na kutafakari na kujifunza. Hatutamani uangalie tu kipindi cha dakika 45 za hatima yako bila kukosa kitu chochote cha msingi ambacho kitakusaidia wewe kufanya vizuri katika maisha, hususan vijana ambao mna wakati mrefu, mna muda mrefu wa kufanya vitu vya kuwafanya nyie mfike mbali, maana kuna changamoto mbalimbali ambazo ziko katika jamii yetu zinazohusiana na vijana. Lakini pia hata wewe mtu ambaye unatazama kipindi hiki, kuna kitu Mungu ameandaa kwa ajili yako. Ninakukaribisha katika kipindi hiki uweze kupokea kile kitu Mungu amekiandaa siku ya leo. Kama nilivyojitambulisha hapo awali kwamba ninaitwa Jackson Kaberwa, napenda tu nikualike wewe katika kipindi hiki, na shika simu yako, kutakuwa kuna namba zinapita, unaweza ukatutumia meseji kama unahitaji ushauri, una swali, unahitaji maombi, lakini pia kama unataka kusupport kipindi, ninakukaribisha sana. Kabla sijaanza, naomba nitoe pole kwa kila mmoja mmoja kwa taifa letu, na mimi mwenyewe nimeguswa na msiba mkubwa wa aliyekuwa rais wetu John Magufuli. Alikuwa ni mtu wa msingi sana katika maisha yetu, hasa sisi vijana tulikuwa tunajua tunaenda mbali sana, lakini ametuacha kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu, kama neno la Mungu linavyosema kwamba ni mapenzi ya Mungu haya yote kutokea. Kwa hiyo naamini kabisa kuna vitu vya msingi ambavyo sisi kama Watanzania tunabidi tukae chini tutafakari, tujue kwamba muda hupo ambao tunafanya vitu, lakini pia mapenzi ya Mungu ni makuu zaidi. Kwa hiyo Mungu yupo, anayoyapanga yeye ni tofauti tunayoyapanga sisi, hata kama sisi tuna mambo yetu ya msingi tunaona yanafaa, lakini Mungu ana mipango yake na Mungu anabaki kuwa Mungu katika yote. Basi naomba nikutoa katika changamoto hiyo. Amini kabisa Mungu anakupenda na anakutetea na anakufariji katika kipindi hichi kigumu. Wewe Mtanzania popote ulipo unayenitazama hapa, Mungu akufariji, akutie nguvu. Yamkini umekata tamaa sana kwa sababu ya hali halisi ya tukio hili, na ni tukio ambalo kwa kila mwanadamu linatokea. Kwa hiyo msiba hauzoeleki, lakini pamoja na yote ninakuomba uwe na moyo wa ushujaa kama ambavyo Mungu alimwambia Yoshua, uwe na moyo wa ushujaa. Ndicho kitu cha msingi sana. Naomba basi turudi katika kipindi chetu. Natamani tujifunze vitu kadhaa. Kama ninavyosema, kichwa kinasema kwamba kuondoa uchungu kunawezekana kwa msaada wa Mungu. Na kipengele hiki kina malengo kwamba kila mtu atambue kwamba yeye mwenyewe binafsi hawezi, yeye mwenyewe binafsi hawezi kuondoa uchungu, kwa sababu kuna vipengele fulani ambavyo nitavisema hapa ni kwa nini uchungu na madhara yake ni mgumu kuondoa kwa akili zako. Sasa na kabla sijazungumza haya, naamini nitarudi kidogo nyuma. Wiki iliyopita kuna kitu tulijifunza kwamba tuliangalia madhara ya uchungu na jinsi ya kuyaondoa. Natamani niguse vipengele vichache ili nikusaidie wewe ambaye ni mara yako ya kwanza. Ni mara yako ya kwanza. Tuligusa tukaangalia jinsi ya kujitoa katika ule uchungu, madhara yake tukayaona, lakini jinsi gani tunaweza tukafanya tukawa na namna yoyote ya kuwezesha mioyo yetu kuwa sawa na uchungu kuondoka kabisa. Tukasema kwamba jinsi ya kujitoa, kitu cha kwanza, kaa mbali na watu au eneo linaloumiza moyo wako. Mfano, unajua kabisa mtu amekuumiza na yale maumivu yamepelekea wewe kuwa na uchungu. Sasa jitahidi kuwa mbali na, kama inawezekana, jitahidi kuwa mbali na yule mtu, pamoja kwamba umekwisha msamehe, lakini jitahidi kuwa mbali na yeye, au jitahidi kuwa na msimamo mpya katika maisha. Mfano, alikuwa amekuzoea, ndio alikuwa anasababisha wewe moyo wako kuumia. Tengeneza mfumo mpya wa maisha ambao kwanza hautakuathiri wewe, lakini hautamwathiri yeye ambaye alikukosea au alikuumiza au ulimuumiza. Yaani jitengenezee mazingira ya kutopokea zile taarifa kwa watu, kwa kuona, kwa kusikia. Jitahidi kabisa uhakikishe kwamba unakuwa mbali kidogo na hizo taarifa. Mfano, wewe una simu, kuna taarifa fulani inakusumbua, huwa ikija inaumiza moyo wako, basi jitahidi kuweka mikakati mipya kwa habari ya vile unavyovitumia vinavyokupa taarifa inayohuzunisha moyo wako, lakini pia inayoumiza moyo wako. Yamkini kuna taarifa inakuja kali na kuumiza, hatimaye unapokea uchungu. Sasa ili uweze kuwa makini zile taarifa, jitahidi sasa kukaa vizuri na hizo taarifa. Hakikisha unakaa mbali nazo, au kama zinakuja tengeneza mfumo wa kutuliza hiyo huzuni na hayo maumivu ambayo yanakuwa ndani ya hizo taarifa. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho tulikiona hiyo wiki iliyopita, tulijua kwamba hakikisha kwamba unaachilia hisia za maumivu juu yako, juu yako mwenyewe, juu ya aliyekukosea, lakini juu ya Mungu. Mfano, kuna watu wengine wakipokea taarifa inaumiza moyo, inawaumiza na kuwafanya washindwe kuendelea mbele. Kuna wakati mwingine yale maumivu yanasababisha uchungu, na uchungu unaweza ukawa na hali fulani au kuna reaction fulani nje inayotoka. Unaweza ukakuta mtu anakuwa na hasira ovyo, au unakuta mtu anatamka maneno ambayo hata yeye hakukusudia. Wengine tunasema inawezekana ikawa ni matusi, inawezekana yakawa ni changamoto mbalimbali. Sasa kitu cha msingi, hakikisha kwamba unaachilia hizo hisia za maumivu ndani yako, juu yako kwanza. Hebu achilia. Mfano, mwingine unakuta anapojiangalia tu kwenye kioo anajiona kama hafai tena. Yaani mwenyewe inabidi kwanza hajisamee, kwanza hajitoe katika hizo hisia za maumivu ndani yake. Mwingine tu anapojiangalia anajiona kama hafai. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maumivu yametengeneza uchungu, na uchungu umesababisha kitu kibaya, jeraha ndani. Kwa sababu hiyo yeye mwenyewe anajiona hafai. Kwa hiyo kitu cha kwanza inabidi ondoe hisia za maumivu au ziachilie hizo hisia za maumivu kwa ajili yako. Kitu cha pili, kwa ajili aliyekukosea. Kitu cha tatu, kwa ajili ya Mungu. Kuna watu wengine wakipitia changamoto, uchungu ukawa umekaa sana ndani, mwisho anatamka maneno magumu kwa Mungu, kwamba Mungu hufai, Mungu kwa nini umenifanya hivi, Mungu kwa nini umeruhusu haya? Kitu cha msingi sana, ondoa hisia za uchungu, ondoa hisia za maumivu ndani yako kwa ajili yako, kwa ajili ya aliyekukosea, lakini kwa ajili ya Mungu, ili utengeneze mahusiano mazuri kati ya wewe na watu, wewe na wewe binafsi, wewe na Mungu. Hivi vitu vitatu ni vya msingi sana. Inawezekana ukawa umemsamehe yule mtu au umeachilia hisia za uchungu ndani yako juu ya mtu aliyekukosea, lakini pia ukabaki na hisia za uchungu ndani yako, haujajisamehe. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kwanza ujisamehe wewe, umsamehe aliyekukosea, lakini pia hebu omba neema ya Mungu ikusaidie uweze kukaa vizuri na Mungu. Usianze kumlaumu Mungu bure kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo vimekutokea. Yamkini ukaanza kusema kulingana na maisha unayoyapitia, changamoto za kila siku, maisha ni magumu, unahisi hivi Mungu kwa nini alinifanya hivi? Kwa nini nilizaliwa na wazazi wa namna hii ambao hawajali maisha yangu, wamenipelekea mimi kufikia mateso haya, mpaka unaona hali imekuwa ngumu. Lakini pia hapo hapo napokuambia vitu vya msingi, ukisoma katika ile Marko 11:25 inaelezea vitu vya msingi sana kwamba wewe usimamapo kuomba hakikisha kwamba unaenda kuwekana sawa, unaenda kujengana sawa na mwenzako. Yani maana yake unaenda kutengeneza na mwenzako. Yamkini umemkosea au amekosea, kabla hujaanza kufanya maombi hakikisha unaenda kutengeneza na mwenzako. Hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu watu wengi wanafikiria majibu ya maombi yanatokana na ile sauti kubwa ya kuomba au ule muda mwingi anaotumia kuomba. Lakini sawa, inaweza ikawa hiyo ni moja ya sababu, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo unabidi uviangalie kama wewe ambaye unanitazama hapa. Haijalishi uko dhehebu gani, haijalishi unasali wapi, kama unajua unaenda kuomba au unaenda kumfanyia Mungu ibada, hakikisha moyo wako uwe salama na mwenzako. Kama unajua hauko vizuri na mwenzako, unafanya kazi bure, unaenda kutoa sadaka za bure, unaenda kuomba bure. Biblia iko wazi katika hiyo Marko 11:25. Lakini pia kitu cha msingi sana, najua kwamba kusamehe ni kugumu sana, lakini kunawezekana kwa msaada wa Mungu kuondoa hizo hisia za chuki, hisia za maumivu ambazo ziko ndani yako ni ngumu sana. Inawezekana kwa msaada wa Mungu. Lakini Mungu anaelezea Haya maumivu au anaelezea huu uchungu kwa mapana yake. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaongezea, natamani leo tuvione. Mungu anaongezea kuelezea kwamba uchungu unapozidi juu ya mtu unasababisha madhara mengine ambayo yamkini sikuyataja hapo mwanzo. Kuna namna Mungu anaelezea ili haweze kuwa sawa na wewe. Hebu tusome vizuri. Ukisoma maneno ya Mungu katika ile Ebrania 12, Ebrania 12:15 inasema hivi: mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Shina la uchungu lisije likachipuka. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Kina nani? Nyie. Alafu pia anasema hivi, na watu wengi wakatiwa unajisi. Na watu wengi wakatiwa unajisi. Hiki ni kitu Mungu anakielezea ambacho ni cha msingi sana kwa wewe ambaye unapitia changamoto, yawezekana una maumivu kama tulivyoongea hapo awali kwamba maumivu yakiwa ndani ya mtu asipo kuwa makini jinsi ya kucheza na maumivu, jinsi ya kuyaondoa maumivu, yakikaa muda mrefu yanasababisha kitu kinaitwa uchungu, na uchungu ukikaa muda mrefu unasababisha mauti, unasababisha magonjwa tunayoyasikia leo, magonjwa mbalimbali ambayo yanaendelea katika maisha, sio kwa sababu tu ya kutofanya mazoezi, lakini kuna magonjwa mengine yanasababishwa na mfumo wa maisha tulionao. Mfano, wewe umeshindwa kusamehe, wewe umeshindwa kuwekana sawa na mwenzako, umeshindwa kumwambia kwamba ndugu, umenikosea katika hili, ukabaki umeliweka moyoni. Yale maumivu yakikaa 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 yatatengeneza kitu kinaitwa uchungu. Ndio maana kuna watu wengine wanaofanya kazi katika makampuni mbalimbali. Mwingine aliyeacha kazi bila kutoa sababu, alikuwa anaumizwa, anatulia, anaumizwa, anatulia. Nenda katika makampuni mbalimbali, fanya research mbalimbali huko, utagundua kuna vitu vinatokea. Mwingine unakuta ni mfanyakazi na ghafla anapokuwa anafanyiwa kitu kibaya ndani yake hasemi. Kwa hiyo anapokuwa hasemi ndani yake yale maumivu yanaendelea kukaa, yakikaa, yakijaa yanatengeneza kitu kinaitwa uchungu. Sasa ndio hichi kitu ambacho Mungu anakielezea hapa kupitia Waebrania 12:15. Anasema hivi, mkiangalia sana, yani maana yake anaposema mkiangalia sana, maana yake muwe makini, muwe makini mtu asipungukie neema ya Mungu. Kwa nini nasema neema ya Mungu? Neema ya Mungu ni kitu gani basi? Neema ya Mungu ni kibali unachokuwa nacho ukustahili kukipata mahali. Mfano, mtu anafanya kazi ya mtu mwenye degree, yeye ana degree. Mfano, wengine wanaita favor kwa Kiingereza. Hiyo neema ya Mungu ni kitu kingine. Kwa hiyo neema ya Mungu ni favor ya Mungu, maana yake tuseme hivyo, kwa sababu kibali unachokuwa nacho mahali fulani, yawezekana unaingia mahali fulani hujulikani, ghafla unapokea kibali, kama ni biashara au kama ni mahali katika jamii, unashangaa wewe unaonekana ni wa msingi na wa msaada sana. Hicho kinaitwa kibali au neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, unapokea kitu ambacho hukustahili kukipewa, maana ustahili katika nafasi hiyo, wewe haufai katika eneo hilo, lakini sasa kwa sababu tu ya hiyo neema, maana yake kibali kinakuwa na wewe. Kwa hiyo Mungu anaelezea kwa umakini kwa kila mmoja. Hapa amwambii mtu mmoja, anamwambia yule ambaye anatazama kipindi hiki, anatazama somo hili ambalo tunajifunza kwamba mtu awe makini, azingatie, asiweze kupungukiwa neema ya Mungu, maana neema ya Mungu ndio kila kitu. Biblia iko wazi, nasema popote utapofika, utapokuwa, mimi nimekupa. Biblia iko wazi na neno la Mungu liko wazi, nasema popote utapokuwa, mimi nimekupa. Lakini sasa maana yake anamaanisha popote utapokuwa mimi nimekupa mahali hapo, hata kama hukustahili, maana yake neema ya Mungu iko na wewe. Sasa hapa anaelezea kwamba mtu awe makini au watu wawe makini popote wanapoishi katika kikundi au katika mfumo wa maisha ya kila siku. Uwe makini usije ukaipungukia neema ya Mungu, maana neema ya Mungu ndio inakusaidia wewe kupata baadhi ya fursa mbalimbali. Neema ya Mungu inakusaidia. Unawezekana unapokea mshahara wa 300,000 lakini unafanya vitu vikubwa zaidi ya mtu mwenye mshahara wa 1,000,000. Kuna kitu cha namna hiyo. Kuna watu wengine wanafanya vitu vikubwa, anahudumia jamii yake, anawekeza katika kiwango kikubwa, anapokea mshahara wa 500,000 lakini anamzidi yule mtu anayepokea mshahara wa 2,000,000. Kwa nini? Kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kitu cha tofauti sana ambacho kikiwa juu ya mtu kinamsaidia. Sasa Mungu anaelezea kwamba kinachosababisha watu wasipokee hii neema, haijalishi wanaomba maombi gani, haijalishi wanafanya nini, haijalishi wanafanya nini kwa ajili ya Mungu. Anaelezea Mungu mwenyewe kwamba mtu awe makini asije akaipungukia neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka, lisije likachipuka na kuwasumbua. Kwa nini? Kwa sababu hii kwamba shina la uchungu linapoanza ndani, yani mtu anapokuwa na maumivu na maumivu na maumivu, ghafla yanatengeneza uchungu.
Uchungu unatengeneza product au zao la kulalamika, na katika kulalamika hakuna baraka. Fikiria wana wa Israeli walipokuwa katika utumwa, Biblia inasema walikuwa wakilalamika, lakini pia hata walipoanza safari kukombolewa kule kwao bado walikuwa wakilalamika. Kwa nini? Ndani yao kulikuwa na majeraha. Yamkini wanasema walikuwa wamekwisha ondoa huo uchungu, lakini bado yalibaki majeraha. Majeraha ya uchungu ni mabaya sana. Yaani afadhali uumizwe na mtu, maana kuumizwa, nilisema hapo mwanzoni, kuumizwa ni kawaida kama ukiwepo duniani. Kuumizwa ni sehemu ya wewe kukuinua mahali pengine. Kuumizwa ni sehemu ya wewe kukufanya uwe juu. Kuumizwa ni kitu cha kawaida duniani, isipokuwa sasa uchungu ndio kitu ambacho hakihitajiki. Kuumizwa, mbona unakuta umefiwa, unakuwa umeumia ndani, unakuta umeambiwa habari fulani ya kushtua maisha yako, unaumia ndani. Kuna saa unafanyiwa kitu ambacho hakifai, haki yako inachukuliwa na mtu mwingine, unashangaa, nilitakiwa kupata hiki, nilistahili kupewa hiki, lakini sipewi. Ndani yako unaumia, ni kitu cha kawaida katika dunia, lakini uchungu ni kitu kisichoruhusiwa. Kwa nini? Kuumia kukijaa ndani na ukushindwa kutengeneza mfumo wa kuondoa hayo maumivu, yanatengeneza uchungu, na uchungu madhara yake ni mengi. Mwili tu unakuwa umebadilika, unadhofika, huwezi kufanya maamuzi. Uchungu unasababisha hata akili na mfumo usielewe. Wana wa Israeli kwa sababu ya uchungu na maumivu ya muda wakilalamika, walikuwa wanazunguka safari ya siku chache, ya siku 4 tu, wakazunguka miaka 40. Nikwambie kitu kimoja, hivi ni vitu vya msingi sana kujua. Safari ya muda kidogo ilibidi ufike, lakini kwa sababu ya uchungu haufiki. Nisikilize nikwambie rafiki yangu, kuna watu wengine wameingia changamoto ya mahusiano zaidi ya mara moja na hajajua kwamba hiyo ni changamoto ambayo Mungu anamfundisha. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana aliumiza mara ya kwanza, wamemuumiza, akaingia kwenye mahusiano ya pili bila kuondoa uchungu wa ndani. Kwa hiyo ule uchungu unamtengenezea namna ya kujua kwamba huyu mtu niliyoingia naye atakuwa ni yule yule. Uchungu unakuletea yale yaliyotokea kurudia katika uhalisia. Mfano, imetokea ulikuwa umeonewa, kama wana wa Israeli walikuwa wamewekwa kuwa watumwa, lakini hata walipokuwa jangwani wanasafiri, bado ile mentality ya utumwa ilijaa ndani yako, wakaona bora kurudi kuwa watumwa. Kwa nini? Wamezoea sasa utumwa. Maanake uchungu unasababisha mtu anakuwa katika hali ya kuonewa, katika hali ya vifungo, katika hali ya kuteswa, yani anabaki anahangaika na maisha. Unashangaa kila anachokifanya saa zingine hakifanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu ya uchungu. Nilitoa mfano katika somo, katika kipengele cha pili wiki kadhaa zilizopita, nikasema hivi, kuna mama mmoja alikuwa hawezi kupata mtoto, lakini kupata mimba, kubeba mimba, maanake kuconceive, hana uwezo huo. Lakini siku moja wakati wanamwombea, mtumishi wa Mungu akafunuliwa ya kwamba ana changamoto na mama mkwe wake. Na alipoambiwa akasema ndio, akasema nenda ukaombane naye msamaha alafu rudi kuomba. Mtumishi wa Mungu alipoambiwa hicho kitu, yeye huyo mtu akaenda kuomba msamaha kwa mama mkwe. Wakati anarudi wiki mbili baadaye, anaona ishara kabisa inawezekana nina mimba, kwa sababu ishara halisi za mwenye mjamzito zinaonekana juu yake. Anafika, anaombewa, anaenda kupima, anakuta ana ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinashindikana katika mwili na katika nafsi, katika roho yako, kwa sababu ya kubeba uchungu. Uchungu una madhara makubwa na unaathiri eneo la moyo. Kwa nini? Uchungu ukikaa ndani ya mtu haukai katika kifua, haukai katika mkono, haukai katika kichwa, unakaa katika eneo la moyo. Moyo wa aina zote mbili, moyo wa nyama na moyo ambao tunauita nafsi. Kwenye Biblia inazungumza, inapozungumza moyo inamaanisha nafsi, maana nafsi ni eneo kubwa ambalo linasimamia mambo ya hisia, linasimamia mambo ya utashi, uwezo wa kufikiri, akili. Nafsi inafanya kazi hizo zote. Kwa hiyo sasa moyo wa mtu una uwezo kuathiriwa sana na eneo la uchungu. Anaweza kushindwa kufanya maamuzi. Kuna mtu mwingine akipewa taarifa fulani ikamuumiza, hata kama anaingia katika mitihani anafeli kwa sababu anapokea taarifa ya maumivu ndani yake. Nilikwambia dada mmoja alitaka kujiua kwa sababu yeye alibebeshwa mimba na kaka mmoja aliyebidi sasa afunga naye ndoa. Zimebaki siku chache ili afunge ndoa, pamoja kwamba ana ujauzito ameshamsamehe yule kaka. Changamoto iliyokuwa imetokea ni kwamba kaka alimfanyia vile vitu kwa haraka na hakutarajia kufanywa hicho kitu, lakini pia wakawa wamewekana sawa. Akiwa bado na maumivu yale yale, anaambiwa kwamba kuna rafiki yake mwingine ana ujauzito, na huo ujauzito na yule yule kaka aliyempa ujauzito, wanaelekea sasa kufunga ndoa. Hicho kitu kikamuumiza zaidi. Sasa hakuwa na mtu wa kumshirikisha, moja. Mbili, hakujua jinsi gani ya kuyaondoa yale maumivu. Madhara yake akachukua kamba anaenda kujinyonga.
Hii ni habari ya kweli, iko katika mkoa fulani, sitautaja jina, na huyu ni mtu ambaye ni dada anaendelea vizuri. Niliweza kuongea naye akaniambia vitu vingi vya msingi. Yeye alikuwa hata anawachukia wanaume wote kwa sababu ya lile jambo alilofanyiwa. Kwa nini? Amewachukia ni product ya kile kitu alichokiweka moyoni. Yaani ukikaa na kitu moyoni kinatengeneza mfumo wa kujua wanaume wote wako sawa na yule aliyekufanyia vile vitu. Kwa nini? Kwa sababu maumivu ushindwa kuyaondoa yamesababisha kitu kinaitwa uchungu, na madhara yake ni makubwa. Kuna watu hawafanyi vizuri katika maisha kwa sababu tu ya uchungu. Kuna watu wengine wako tayari kuacha kazi zao kwenda kulipa kisasi kwa sababu tu ya ule uchungu ulioko ndani. Haya yote ni matokeo ya kuwa na uchungu kwa muda mrefu. Uchungu unasababisha watu washindwe kuelewana katika maisha tulionayo. Kuna mifumo mbalimbali tunaishi inayosababisha tushindwe kufikia hatima zetu. Sasa Mungu anaelezea kwamba mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na uchungu, neema ya Mungu inaondoka. Yaani kibali. Mtu yeyote mwenye uchungu ndani hana kibali cha Mungu. Haijalishi ataomba kwa kulia na kwa kulalamika, hana kibali cha Mungu. Kwa hiyo Mungu anaelezea ni kanuni, maana Mungu ni wa kanuni. Haijalishi unajua kuomba sana, inawezekana wewe ni mtu wa dini sana au wewe sio mtu wa dini. Angalia, kuna watu wengine unakuta hani yeye mambo yake yanaenda hata kama hatumii nguvu za upande mwingine, mambo yake yanaenda kwa sababu ndani yake ni mtu wa kuyaondoa. Na mtu huyo ni mtu mzuri sana, mtu ambaye ukimkosea anakuambia hapo hapo, ah, brother umenikosea sana. Brother umenikosea bwana, ulinifanyia jana kile kitu sikukipenda. Ah, unasema sawa, haina shida, nisamee, sikujua bwana, naelewana, mnasonga mbele. Watu wa hivyo huwa wanadumu sana, na takwimu zinaonyesha kabisa, takwimu kwamba watu ambao wana uwezo wa kuondoa maumivu huwa wanaishi muda mrefu, lakini pia watu wanaweza kuondoa maumivu ndani yao huwa wanakaa na kudumu muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kujifunza. Wewe mtu ambaye unatamani ufike mbali, unatamani uwe na alama katika maisha, jitahidi kujifunza kuondoa uchungu juu ya watu waliokukosea. Tengeneza nao, wapigie simu. Na natamani hata siku ya leo tukimaliza somo hili, shika simu yako, mpigie rafiki yako aliyekukosea muda mrefu na ulitangaza hutamsamehe tena maisha yako yote. Mwambie nimekusamehe ndugu yangu, nimekusamehe mume wangu, nimekusamehe mke wangu, nimekusamehe ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, rafiki yangu. Inawezekana alikuchukulia fedha fulani, hajawahi kukulipa, umekaa na maumivu muda mrefu na umetafuta sheria lakini imeshindikana, kuna vitu vimekuumiza. Hiki ni kitu cha msingi sana. Najua haiwezekani, ndio maana kichwa changu cha leo kipengele kinasema hivi: kuondoa uchungu kunawezekana kwa msaada wa Mungu. Na lengo lake ni kujua wewe mwenyewe binafsi huwezi. Kuna watu wanafanyiwa vitu vizito. Kuna rafiki yangu mmoja na sitamtaja jina, yuko katika nchi jirani hapa karibu. Yeye alizaliwa na familia moja ya kitajiri na baba yake alikuwa tajiri kweli. Na bahati mbaya au nzuri tuseme, yeye alikuwa na wake wawili yule baba. Na yeye huyo kijana yeye ni mtoto wa mama mkubwa. Sasa changamoto iliyokuwa imetokea hapa katikati ilitokea kwamba baba ameanza kuwekeza kila kitu kwa mama mdogo. Akawa anawekeza kila kitu, anawanyima chakula, anashinda kuwapa hela ya matumizi. Na watoto walikuwa wamesoma shule hizi, shule za international ambazo tunajua mtoto akipelekwa shule za international kidogo angalau anakuwa ana uelekeo mzuri. Lakini pia pamoja na yote karo ikawa inashindikana kulipwa. Wakienda kumfuata baba, baba anasema sina hiyo hela, mtafuteni mama yenu. Na alikuwa amewapa shamba, watoto wanalima na nini. Kuna kipindi kikafika, baba amerudi na gari, akawaambia nataka niwaambie kwamba yale mashamba yote nimeuza na nyumba hii nataka niuze msipokuwa makini. Akawa anachukua vitu vyote ndani, anavipeleka kuviuza yule mzee. Anasema mtakaa na baba yenu, mtakaa na mama yenu, hivyo hivyo. Lakini mama kuna kipindi akawa anaumwa. Wakati anaumwa wanahitaji dawa, watoto wanaamua kwenda kwa baba yao nyumba ndogo kule, yuko nyumba ndogo anakula maisha, wanamwambia baba, mama anaumwa hali mbaya. Na kipindi fulani nilikuwa nasikia alikuwa anaumwa kansa. Kansa, mama yao alikuwa anaumwa kansa. Ni story ambayo ni ya kweli. Na wakati anawaambia vitu hivi, watoto wanamwambia vitu hivi mzee anawatupilia mbali, anamwagia mpaka maji ya moto. Huwezi amini, baba yao mzazi anawafanyia vitu namna hii. Watoto wakaishi kwa maumivu, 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 tena kwa uchungu mkubwa. Na wakati huyu kaka ananielezea haya mambo, alikuwa anatoa machozi. Sio kitu rahisi. Mama yao anahitaji msaada, anaumwa, anabidi atibiwe, muda sio mrefu anaweza akaondoka duniani. Na wanaenda kuomba msaada kwa baba, wanaona ana uwezo, na shule wameshaacha, wamerudi shule za kawaida. Zamani watu wanaita shule za Kayumba, lakini ni kitu cha msingi ambacho unabidi ujifunze.
Hawa watu watoto walikuwa na uchungu si wa kawaida, na kile walichokuwa wanajaribu kufanya, hata biashara ndogo ndogo hazifanikiwi. Kwa nini? Uchungu ulikuwa umejaa na wana hasira. Kuna saa yule kijana alikuwa ananiambia kwamba mimi nilikuwa nikutana na mtu akinikwaza, ninaweza nikachukua chochote nikampigiza mpaka akaumia, inawezekana akapelekwa mpaka hospital. Nikaanza kujilaumu kwa nini nimefanya hichi kitu. Kwa nini? Kwa sababu uchungu umejaa, uchungu umejaa. Na yeye alikuwa ana lengo kwamba siku akikua ili aweze kuishi vizuri ni amuue baba yake, na baada ya kumuua ajiue yeye, maisha yaishie hapo. Hayo ni madhara, ndugu yangu, madhara ya uchungu. Uchungu umejaa, uchungu umejaa, uchungu umejaa. Sasa nisikilize. Siku kadhaa zilizofika, mtumishi wa Mungu mmoja akawa anapita kwao anahubiri habari za msamaha wa dhambi. Akawa anaelezea habari za neema ya Mungu. Ndio hii neema anayoielezea kwamba mtu asipungukiwe neema ya Mungu. Neema hii ni ya wokovu. Neema hii ni ya msingi sana. Akaelezea habari. Yule kaka akalia machozi akasema, hivi ni kweli Mungu anaweza kutusikia? Yule mtumishi akamwambia ndio, anaweza kuwasikia. Akawaombea, wakakubali kuokoka, wakasema naomba twende nyumbani muombe mama. Wakati wamefika kwa mama yao, yule mtumishi anaanza kuomba, yule mama akadondoka chini ghafla, akalia kwa machozi. Kumbe ndani yake ile changamoto ya kansa ilisababishwa na uchungu. Chungu sio wa kawaida. Mama akawa ameombewa, amefunguka, ingawa yale maumivu bado ako nayo. Wakaenda hospital, wakaangalia, wakakuta bado changamoto ipo ya kansa. Yule mama akasema, namshukuru Mungu kwa sababu hata nikiondoka duniani sina uchungu, nimemsamehe mume wangu, japokuwa ameniumiza, amenitelekeza na familia. Na yule kijana naye akakubali kuomba msamaha kwa Mungu, ingawa ndani yake akasema, pamoja nimeomba msamaha lakini nimekubali kwako, lakini huyu baba siwezi kumsamehe. Bado alikuwa na kitu ndani. Aliendelea kujifunza. Kadri siku zilivyoendelea, akawa anakutana na neema ya Mungu, akaambiwa kwamba huwezi kujibiwa hata maombi yako kama hujamsamehe rafiki yako. Biblia iko wazi, tusifanye vitu vya mchezo mchezo. Tunaenda kanisani kila Jumapili kama ratiba, as a normal, as a average. Unajua mtu mmoja akaniambia kuna average Christian, kuna nominal Christian, kuna wa kawaida casual Christian. Tusifanye hivyo, tusio watu wa dini. Hata kama wewe ni mtu wa dini fulani, usiende kama mazoea. Jua kwamba Mungu ni wa kanuni. Ghafla akaamua kumkiri Yesu moja kwa moja, akasema kuanzia leo nakubali kumsamehe baba yangu, namtangazia msamaha. Yule kaka akawa huru. Ghafla ndipo akaanza kuona baraka za Mungu. Ndio maana Mungu anaelezea kitu hiki ni cha msingi. Huwezi kupata kibali, huwezi kupewa. Mungu anakuambia popote uendapo mimi nimekupa. Baraka zinasema hivi, popote uendapo nimekupatia. Mungu anasema hivyo katika neno lake, popote unapokanyaga mimi nimekupatia. Na nataka nikueleze vizuri, hutapewa kama ndani yako hujajua mazingira ya kuondoa maumivu na uchungu. Ni kitu cha msingi, rafiki yangu, kaka yangu, dada yangu, umeumizwa sana katika mahusiano, ondoa uchungu, hayo majeraha yaondoke, kwa sababu utakosa neema ya Mungu katika ndoa yako, utakosa neema ya Mungu katika huduma, utakosa neema ya Mungu katika kazi yako binafsi. Unashangaa hauna kibali hata kazini kwa sababu tu ya uchungu. Ni kitu cha msingi sana. Anasema hivi, mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Kumbe katika uchungu kuna masumbufu mengi. Mtu yote mwenye uchungu hata mkiwa ofisini kwake hamwezi kuelewana. Yaani ni kama anakujibu. Mimi nifika sehemu fulani, kuna ofisi fulani, nilikuwa ni station fulani, nimeagiza kitu. Yule mtu anajibu vipi? Unataka utaki? Unataka, yani yeye ndiyo anabidi apokee hela alafu anifanyie kazi yangu. Nimefika kwenye kampuni yake, anajua yeye ndo anapokea fedha, lakini anapojibu kama hutaki ondoka. Yaani hujaanza kumwambia anahitaji nini, unakuja unaniangalia angalia, vipi unataka bidhaa utaki? Ndugu yangu, kuna vitu ambavyo hatuvijui. Unaweza ukafikiri labda ni shida ni yeye, uchungu, mtu ameumizwa ndani. Baadaye nikamwambia yule dada, ilikuwa maeneo ya Kariakoo, nikamwambia dada, mimi na mzigo mkubwa. Nilikuwa nimeenda kuchukua tracksuit nyingi sana. Nikamwambia mimi na mzigo mkubwa wa kukufanyia, lakini mbona unaongea kwa ukali sana na kwa shida hivi? Akasema acha tu, ni dunia, ni matatizo ni mengi duniani. Nikasema naomba nikueleze, huwezi kufanikiwa kama umebeba uchungu. Moyo wako huwezi kubeba kila kitu. Akasema mimi namwamini Mungu. Nikasema hapo ndo umenikamata kabisa. Kama unamwamini Mungu, Mungu anakaa moyoni mwako. Mungu anataka kumiliki moyo wako. Sasa kama moyo wako umemilikiwa na uchungu, Mungu hayupo. Sahau, usijidanganye kwamba uko na Mungu. Mungu anataka kumiliki moja kwa moja moyo wako. Anauhitaji moyo wako.
aingie atosheke mule. Utakuwa na uwezo wa kuondoa yale maumivu, hautakuwa na uchungu. Sasa yule mama ana uchungu, akaanza kufunguka, akaanza kuniambia changamoto alizonazo. Nikagundua shida ni uchungu. Hawezi kupata wateja, wateja na wajibu hovyo hovyo kwa sababu ya uchungu. Haya ni madhara makubwa tulionayo katika jamii. Natamani tunapoendelea kujifunza, najua tuko katika misiba, tuko katika msiba mkubwa sana, lakini nakusihi jifunze kuondoa maumivu, jifunze kuondoa maumivu. Lakini tambua vile vitu nilivyovisema katika kipindi cha kwanza wakati tunaanza masomo yetu haya ya ondoa uchungu ili ufikie hatima yako. Nilisema kama uko duniani, maumivu ni kawaida. Maumivu, kuumizwa na kuonelewa ni kawaida kama uko duniani. Kitu kingine nikasema, kama unataka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, maumivu lazima yaje, changamoto lazima zije. Lakini kama una good future, kama una maono makubwa na kichwani una maono makubwa, maumivu ni kawaida. Nikatoa mfano kipindi kile nikasema yupo Yusufu, alikuwa na maono makubwa. Kwa hiyo maumivu lazima yapitie. Kwanza walimsaliti ndugu zake, pili wakataka kumuuza, tatu wakamweka gerezani, nne akasalitiwa hata na yule bosi alikuwa akifanya kazi, mke wa Potifa. Yaani ni vitu vingi. Maumivu ni kawaida. Huyu mtu alikuwa anakuja kuwa waziri mkuu ili kuisaidia taifa zima la watu wake, lakini kwa sababu alikuwa na maono makubwa, maumivu yalibidi yapite. Sikiliza, Mungu wakati anampa maono kuwa mtu mkubwa, yeye akwambia kwamba atapitia changamoto zipi. Wewe unaweza ukawa unajua baadaye utakuwa mtu mkubwa, unashangaa unayoyapitia ni magumu. Unasema hivi ni kweli? Hivi ni kweli ndio nilikuwa nafikiri nitakuwa hivi? Nataka nikwambie, jitie moyo. Kuna watu hadi leo wako vitandani wanaumwa, wameumizwa, wakasema hivi Mungu ni nani? Sikiliza, hebu ondoa huo uchungu. Mungu anakutaka hakutumie. Mungu anataka arudi kwako akae, afanye makazi ya kudumu. Anakutaka wewe mwenyewe kama ulivyo. Hayo maumivu yaondoe. Ni kitu cha msingi sana. Alafu anasema hivi kwenye huo mstari wa Ibrania 12:15, anasema hivi, na watu wengi wakati wa unajisi. Kumbe sasa uchungu unaweza kuambukiza watu wengine. Mtu mwenye uchungu anaanza anamsemea vibaya mwenzake, unajikuta tu amekaa analalamika. Na ndani ya ofisi unajikuta na wengine katika ofisi hiyo hiyo wanalalamika. Yaani mtu mmoja analalamika kwa sababu ya uchungu. Ghafla watu wasio na uchungu nao wanaanza kulalamika. Maana yake unajisi unaanza kutokea. Kuna kitu kinaanza kujaa ndani ya ofisi yako, ndani ya huduma yako, ndani ya maisha unayokuwa nayo. Mke wako ghafla naye anaanza kuwa kama wewe kwa sababu ya uchungu. Mume wako anakuwa kama wewe kwa sababu ya uchungu. Maisha kuonewa na vitu mbalimbali kwa sababu tu ya uchungu. Ni kitu cha msingi sana, cha msingi sana cha kuwa nacho kwa umakini sana. Kama una good future, uchungu, maumivu ni kawaida. Lazima upitishwe kwenye moto, lazima upite. Hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo jifunze kuyajua kwamba ni sehemu ya kukuvusha, ni sehemu ya kukupeleka mbele. Maumivu yoyote yanakuja kwako ni sehemu ya kuinua imani yako. Yamkini imani yako iko chini, inataka iinuliwe. Ndio maana nasema neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Kwa hiyo kama utaendelea kukaa na hayo maumivu, uchungu ukijaa, Mungu anaelezea kwamba neema ya Mungu inaondoka. Maana yake hakuna kibali tena. Kwa hiyo mambo mengine yatashindikana kufanyika kwa sababu ya vitu kama hivi ambavyo tunafanya. Lakini kitu kingine Mungu anaelezea, kitu cha msingi sana ambacho anakielezea hapa, ni kitu kikubwa sana ambacho yamkini watu hawajajua kwamba kinakuwaje. Ni kitu cha msingi sana. Mungu anaelezea kwa habari ya maumivu yalivyo. Haya maumivu yanasababisha uchungu, lakini uchungu unasababisha jeraha. Hivi ni vitu vya kuwa makini. Yawezekana mmesameana na ndugu na rafiki aliyekuumiza. Usipokuwa makini, maumivu yakijaa yatatengeneza uchungu. Uchungu ukiondoka unaacha kitu kinaitwa jeraha, alama. Jeraha ni sawa na alama. Mfano, umepata ajali, umepona, lakini bado kuna kialama fulani hivi. Natoa mfano sasa wa kawaida, maisha ya kawaida. Umepata ajali, kialama kilibaki kama tunasema ni saini fulani au alama kwamba ulipata ajali. Umeshonwa na uzi, nasema kuna alama fulani. Kwa hiyo mtu anapoondoa uchungu, bado kuna kitu kinabaki kinaitwa jeraha. Kwa hiyo Mungu ndio maana anasema hivi kwamba haya mambo hayawezekani bila yeye. Kwa hiyo Mungu ana nafasi ya kuondoa majeraha, wewe una nafasi ya kuondoa uchungu. Sio kama unaipata vizuri. Mungu anaelezea vitu vizuri sana. Ukisoma katika Yeremia 30:12 anasema hivi, maana Bwana anasema hivi, maumivu yako hayaponyeki na jeraha yako ni kubwa. Nisikilize, nataka uelewe. Kuna kitu kinaitwa maumivu, kuna kitu kinaitwa uchungu, kuna kitu kinaitwa jeraha. Jeraha linapatikana baada ya uchungu Kuwepo. Yaani mfano ulikwisha ondoa, wewe ulishajeruhiwa kidogo, ulishaumizwa, umejeruhiwa kidogo mahali fulani kwenye mahusiano. Ni kijana unanitazama katika kipindi kizuri hiki, ni dada unanitazama katika kipindi kizuri hiki, ni baba, ni mama, umeumizwa kwa namna yoyote. Inawezekana ni mahusiano, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni kuachwa kabisa na mume wako au mke wako, inawezekana ni namna yoyote ile ambayo umeachwa. Lakini nataka nikwambie vizuri, ukiondoka katika hiyo hali ukasema nilishakasamehe, lakini ukitazama unaona kabisa bado kuna hali fulani ndani, hiyo ni alama ya kuwa na jeraha ndani. Ndio maana Mungu anaelezea kuna kitu kinaitwa maumivu ndani. Hapa anaelezea katika Yeremia hii 30:12 kwamba maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyeki na jeraha yako ni kubwa. Alikuwa anawaambia hawa watu wana wa Israeli na watu wa Yuda kwamba wamefikia hatua ya kuteswa na kuumizwa na watumwa, na wameumia mpaka wamekuwa na uchungu na uchungu, hata kama wakiamua kuondoa bado kuna majeraha. Kwa hiyo Mungu ndiye anaweza kuponya majeraha. Mungu ndiye anaweza. Ndio maana akasema haya mambo ni magumu. Ukikaa na mtu anaweza akakusimulia hali alionayo akasema huyu kaka siwezi kumsamehe, huyu dada siwezi kumsamehe kwa sababu alichonifanyia. Sikiliza, huwezi kweli kumsamehe, najua, lakini inawezekana kumsamehe kwa msaada wa Mungu. Hatusamehe kwa sababu tunaweza sisi, tunasamehe kwa sababu Mungu alitupenda na akatusamehe. Mtu wa kwanza aliharibu pale bustani ya Edeni, lakini Mungu kama angekuwa ni mtu wa kubeba uchungu na maumivu ndani, hadi leo tusingekuwa hapa, hadi leo tusingepewa neema. Lakini bado aliwasamea akamwambia muendelee kuishi. Sikiliza nikwambie, najua umekosewa sana, lakini ili upate neema ya Mungu, nikutangazie sasa ni kwamba unahitaji ukubali Mungu awe pamoja na wewe, ukubali kumkiri Yesu, ukubali Yesu akuongoze kukuondoa katika hiyo hali ya uchungu. Ni jambo la msingi. Najua naelekea kumaliza kipindi changu hichi cha Ondoa Uchungu ili ufikie hatima yako, lakini neema ya Mungu ni kubwa sana. Ndio maana anasema angalia mtu asipungukie neema, shina la uchungu lisije likajaa na likakua, na likikua likasababisha watu kutiwa unajisi. Kwa hiyo uchungu ukijaa, neema ya Mungu inaondoka. Ili neema iwepo, Mungu anahitajika kuwepo. Ndicho kitu cha msingi sana. Na nakwambia na nakuombea Mungu akusaidie. Najua umekaa, umemweka huyo mtu moyoni mwako, umeweka hao watu moyoni mwako waliokufanyia hivyo vitu kwa sababu ya maumivu. Nataka nikwambie leo, kubali kuondoa uchungu, ondoa uchungu, ondoa hayo maumivu, lakini pia Mungu ana nafasi ya kuondoa majeraha ili uanze upya. Anza upya, usonge mbele. Safari bado unayo ndefu. Anza upya, usonge mbele. Nakutamani tunapomaliza vipindi vyetu, wiki ijayo tutakuwa na kipindi kingine kizuri, lakini kipindi hiki ufanyike baraka. Kama umeguswa na somo hili, hebu nipigie simu kwa namba zinazopita hizi 0763 43 36 35. Lakini pia kama unataka ushauri, nipigie kwa namba hiyo hiyo 0763 43 36 35. Ni wakati mzuri. Hebu mkubali Yesu mwenyewe kabisa, sema hey Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Yeye Yesu alimwaga damu yake msalabani pale. Sema hey Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekubali na uchungu. Yamkini sijafanya makosa mengi, lakini ndani yangu na uchungu. Hii ni sawa na dhambi, italeta shida, inaweza ikaleta kifo, inaweza ikaleta mambo makubwa, inaweza ikaleta visasi na mauaji mbalimbali. Ninahitaji niyaondoe sasa. Mimi ni mwenye dhambi, nimekubali sasa. Umesema wewe peke yako ndio unaweza. Biblia inasema pasipo yeye hakuna kinachowezekana. Pasipo yeye hakuna jambo linalowezekana. Ukisoma katika hiyo Yohana kwamba pasipo yeye hakuna jambo lilifanyika. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Pasipo yeye. Kwa hiyo pasipo yeye huwezi kuondoa hayo majeraha. Naomba umkaribishe huyu Mungu awe katika nafasi yake ndani ya moyo. Ukiondoa uchungu, Mungu anakuja kukaa moyoni. Kwa hiyo moyo una tabia ya replacement system, yani kinachojaa ndicho kinakuwepo, ndio kinachotoka nje. Kwa hiyo chochote unachokiona kwa mwanadamu ni kilichojaa ndani. Anachokitamka ni matokeo alichonacho ndani ya moyo wake. Anachokifikiria ni matokeo alichonacho ndani ya moyo wake. Moyo ni mdanganyifu, nani ajuaye naye awezaye kuuzuia? Moyo ni mdanganyifu. Biblia iko wazi, neno la Mungu liko wazi. Na kuomba kabisa, ondoa uchungu, Mungu akae ndani yako. Unaweza hata ukiwa hapo, mimi nakuombea sana kwa jina la Yesu, huo uchungu uondoke. Mungu hauondoe. Sema mimi ni mwenye dhambi, nakubali nimekukosea Mungu kwa kubaki na uchungu ndani. Sasa nakubali kurudi kwako na nafuta hayo yote niliyokuwa nayo ndani ya moyo wangu. Nakubali wewe uwe kiongozi wangu kwa jina lako takatifu, Jina la Yesu Kristo, maana Yesu ndiye anaweza. Amina. Ukimaliza hapo, tafuta sehemu na wachungaji au watumishi au mimi mwenyewe nipigie nikuelezee vitu vya msingi ili uweze kuendelea vizuri katika maisha ya kila siku. Asante sana, naomba uendelee kusikiliza vipindi hivi, na kama umeguswa kukisapoti kipindi hiki, namba zinazopita hapo chini unaweza ukasapoti kipindi hiki kiendelee kurushwa. Wiki ijayo tutakuwa tuna somo jipya tena. Naomba uendelee kunifuatilia. Kwa majina naitwa Jackson Kaberwa. Jackson Kaberwa unapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, WhatsApp, Twitter, yote hiyo napatikana kwa jina la Jackson Kaberwa. Instagram Jackson Kaberwa, kila mahali napatikana kwa Jackson Kaberwa. Kwa namba ya simu yangu narudia tena ni 0763 43 36 65. Kumbuka hili kichwani, huwezi kuondoa uchungu wewe peke yako, inawezekana kwa msaada wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tukutane katika kipindi kingine na uendelee kusikiliza Rabbi TV, vipindi vizuri vinavyoendelea mbele yako. Mungu akubariki na akuponye na changamoto zote. Mungu anakuona na Mungu anakusikia kilio chako. Amina. Asante.